Andaa kwa ajili ya tarehe 1. Kwa hiyo tupo katika warm up. Warm up inaendelea, naona leo tumeshinda goli 3 kwenye kombe letu la FA, si ndio?
Eh.
Tumeshinda goli 3 kama kawaida, mnyama huyo hapo umemuona. Tunafanya nini? Tunafanya warm up, yani tunachekecha chekecha, tuna test mitambo. Yani tuna ile kitu tunasema unaulizwa ile huyo, yani tumekuja kutambulisha mashine kwa ajili ya tarehe 1. Yeah.
Na test mitambo.
Mitambo tumekuja kuitest. Luemba atakuwepo.
Ehe.
Muona bwana. Yule nani mwingine anaitwa yule Tole atakuwepo.
Mwangosi au?
Mwangosi atakuwepo.
Ah.
Atakuwepo. Wewe unamuonaje Mwangosi?
Eh.
Unamuona mbaya?
Ehe.
Mchezaji mzuri Mwangosi.
Ametupia leo.
Umeona ametupia goli. Ni kijana mzuri tena anakuja. Sisi tunazidi kumpa muda wana Simba kwa sababu ukiangalia kwamba watu wanambeza uchezaji wake, lakini mimi ninavyojua kwamba kadiri anavyozidi kucheza anazidi kujitengenezea nafasi na kuwa mchezaji mzuri, na sisi wana Simba tunampa moyo kwa sababu huu mpira siku zote unakukosolewa na pia unakusifiwa. Kama anakosolewa asichukue yale maneno ya kukosolewa. Sisi tumemwamini wana Simba na tunampa moyo, ni mchezaji mzuri, ana mwili mzuri wa mpira, ana mikimbio mizuri, anakaa kwenye position, ana makosa madogo madogo ambayo mara nyingi ukimwangalia makosa yake ya kujirudia ya kuokoa mipira katika box, lakini sisi tunajua kiwango chake na tunajua ana uwezo mkubwa. Yeah.
Mandala, umeridhishwa na performance, pengine inatia moyo kiasi gani kuelekea dabi sasa?
Wachezaji watakao waongeze morali ya uwanjani ya kucheza, spirit iongezeke, wasilizike kwa sababu tunakuja katika mchezo mkubwa wa dabi. Tunapoongelea dabi, unaongelea mchezo mkubwa kutoka nchini kwetu Tanzania. Na tunajua wenzetu walivyo, wazee wa kuhangaika, saizi hawalali. Tunawajua wale mabwana. Saizi wanazunguruka, wanaga mechi ndogo katika dabi. Kwa hiyo sisi wana Simba ni muda huu wa kudili naye mguu kwa mguu. Wakipita huku sisi tunapita, wakiingia huku na sisi tunaingia. Kama tuliweza kwa block wasiende robo finali, hatushindi kwa block kuwafunga sisi kule Zanzibar. Sisi ndio tuliwa block. Na sisi tumefanya uwezo mzima kutoa mbinu zote ya kutokufuzu kule. Kama tumeweza, hatushindi sisi kwenda kwa block. Kwa hiyo na si wana Simba wenzangu tudili na mechi ya dabi. Huu ndio muda sasa sio kubweteka. Kila mwana Simba, kila mwenye uwezo wa kudili na mechi adili nayo. Kama wewe shehe, dili unavyoweza. Mchungaji dili unavyoweza. Mganga dili unavyoweza. Imamu dili unavyoweza. Wewe mchezaji pambana uwanjani. Kiongozi wa Simba hangaika kwa ajili ya mechi ya tarehe 1 kwa ajili ya kwenda kukusanya alama 3, kwa sababu tukimfunga Yanga tutakuwa tumescore nini? Tumelevel pointi, tunakuwa na pointi sawa. Yeah.
Lakini ukiangalia ni kama mwalimu alijaribisha wachezaji ambao wapata nafasi, leo hiyo wamepata nafasi.
Yeah, tumewaona wamecheza vizuri. Kuna baadhi ya wachezaji wamecheza vizuri. Kikosi B tumeona wameingia wamecheza mmoja mmoja, unaona wanacheza vizuri, umeelewa vizuri. Lakini nikiangalia Simba yangu kwa spirit ya Simba ninavyoiona, kuna game za nyuma zilizoziona, tarehe 1 kazi itakuwepo. Tarehe 1 ajiandae. Watafute nyavu. Watafute nyavu kwa ajili ya Luemba. Watafute nyavu za kumvua, yani sio beki.
Nyavu za nini Mandala?
Kumvua yani avuliwe kama samaki. Labda kumzoa waweke vinyavu yani kama samaki.
Kwamba hawezi kumkaba.
Hamna kumkaba Luemba. Hakuna kumkaba Luemba.
Ndani ya Yanga, ndani ya Yanga.
Narudia. Nani? Nani? Taja nani atamkaba Luemba?
Wapo pale.
Kina Damaro hapo pale.
Nani? Nani?
Damaro.
Damaro amkabe nani? Luemba. Hivi nyinyi Luemba ni mchezaji wa kawaida, mnamchukulia poa poa tu kisa mnavyomuona kichembamba chembamba, kilasta kimekaa hivi mnamuona mchezaji wa kawaida. Luemba ni mchezaji hatari. Umeelewa vizuri? Watafute beki wa kumkaba Luemba. Sisi tumekuja kutambulisha wachezaji. Kuna yule mtaalamu mwenyewe anatokea pembeni kwenye chake kule. Tichake Pacome anapita pembeni kule. Kama Sauli vya ana overtake, kama basi ana overtake anapita pembeni. Kwa sisi tumejiandaa, pressure tumeshusha. Tutaenda Zenji. Sasa nataka tuende Zenji.
Nenda zangu.
Tunaenda. Tena tuendi tu, tunaenda kwa kishindo.
Mandala, Mandala, kama kwa Mkapa mmewashindwa mara sita, wanawapeleka kule Guantanamo Bay.
Watupokee. Sikiliza.
Wewe unajua kwa nini wamechagua Zanzibar?
Wao hawajachagua, nyinyi mavaa msidanganywe na Ally Kamwe. Yanga hajachagua. Wao umedanganywa na umekubali umeingizwa kwingi. Walopeleka mechi kule ni TFF wenyewe kwa sababu uwanja wa Mkapa una shughuli. Sio Yanga eti wamechagua wenyewe, Yanga wamefanywa surprise tu. Wameambiwa mechi Zenji kwa hajui. TFF ndio wamepanga mechi kachezwe kule na sisi ndio kwanza kuletwa barua. Tumeletewa barua, tunajua kwamba sisi mechi inaenda kuchezwa kule. Sisi tumejiandaa tunavyoweza sisi. Kwa hiyo wasijitambe tu wao ndio wamepeleka mechi kule. TFF sio wao.
Mandala, mechi ambazo wamecheza klabu bingwa kule ilikuwa shughuli. Al Ahly mwenyewe alitoka sare pale.
Na nani?
Sasa Yanga kwenye mechi
Kwa hiyo kisa alitoa sare na National ndo aje atoe sare na Simba.
toka na goli 3 mechi ya mwisho.
Sio Simba unaifikiria hii. Mavala, hii sio Simba unaifikiria wewe. Hii Simba sio Simba hiyo unayojua wewe, Simba unayojua wewe sio akina Mutale, sio Simba hii. Simba Luemba hii. Hii Simba ya hatari.
Simba electrical football ndio hii hapa. Simba ya umeme pasi nyingi ndio hii. Wajiandae, sisi tunaenda na tunakuja. Tumefanya warm up leo. Hii warm up tumepiga, tumeshinda goli 3. Tunajiandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dabi. Tumejipanga. Kama tumeweza kwa block, kama tumeweza kuwazuia hii Waarabu. La Waarabu wamenifurahisha sana Waarabu. Cheka kidogo, chekeni waandishi. Waarabu walichokifanya wamekaa kikao chao cha kifamilia. Na niliwaambia nyinyi, Waarabu wana kikao cha familia. Wako wanapiga tu zile pasi fupi fupi tu, wanapiga katikati katikati kumbloku Yanga. Sisi tumeenjoy, tunafurahi na tumefurahi zaidi. Simba yetu inazidi kupamba moto, Simba yetu ya asali na maziwa ndio yetu tunaiona, tunaenjoy. Tunasubiri tarehe 1 tufunge mdomo, tukatoe uteja. Yeah.
Maji marefu na Mandala
Maji marefu, maji ya nini? Maji ya kisima.
Zanzibar.
Zanzibar gani? Wewe ngoja uone. Sisi tupo hapa. Wewe ngoja uone Mavala. Wewe utakuja kuwa shahidi. Alafu tabia yenu hiyo. Tabia yenu risiti zetu za kwangu mimi nilisema Yanga avuki. Mlisema tunaweka risiti. Mzumbe huyo. Naweka risiti. Mzumbe tena. Naweka risiti. Haya, Yanga hajavuka. Risiti iko wapi Mzumbe? Hai iko wapi?
Risiti
Waandishi wanafiki. Mandala tunaweka risiti. Tunaweka risiti sawa. Ngoja msigoja.
Basi tuanze adabu.
Ngoja no.
Tuanze
Msichague risiti. Kipindi nasema Yanga afuzu. Kipindi nasema Yanga haendi popote.
Si imeshapita.
Mavala na mambo za kwa Mzumbe mlisema tunaweka risiti. Mandala tunakuwekea risiti. Tutaka elfu moment later. Yanga hajafuzu kwani kwa wapi?
Hivi ile Yanga kwa kila mwaka wanaisha 8-8 vipi?
Ujue mimi nawaza labda kidogo. Labda kidogo leo unisaidie. Wanatusema sisi mwaka robo kila siku mwaka robo. Wao makundi kila siku wanaishia makundi. Alafu wanaanza kutusema sisi. Ndio tuwaulize ndugu zetu. Sisi mnatusema mwaka robo, nyinyi mbona makundi hamvuki, shida nini?
Sasa
Alafu mna rais wa vilabu eti barani Afrika. Kile cheo kile mimi na wasiwasi nacho.
tunataka tuweke risiti kwenye dabi. Wewe dabi unasemaje? Tarehe 1.
Risiti anzeni ile ya kwanza. Nataka risiti yangu nilosema Yanga.
Ile imeshapita. Imepita.
Risiti nilosema Yanga havuki. Na niliapa, nilikalamba hadi udongo nikasema Yanga hawezi kuvuka. Naitaka ile risiti.
Sawa.
Hai imeloa maji.
Guantanamo Bay, Guantanamo Bay.
Imeloa maji.
Guantanamo Bay.
Dede, risiti imeloa maji. Si useme.
Tumeitunga maktaba.
Mandala, kuna risiti nyingine. Nyingine ulisema unampiga Esperance.
Hizo acha. Nataka risiti ya Yanga mimi ndio naitaka, imeloa maji. Guantanamo.
Weka dabi, weka dabi.
Kuelekea dabi.
Dabi Yanga hawezi kupita, atapita njia gani? Yaani dabi atapita njia gani labda? Hebu niambie, nisaidieni nyinyi.
Kwenda wapi?
Nani Yanga atakuja na nani amfunge Simba? Nani? Okelo. Okelo mchezaji wa kawaida, mechi ndogo. Mechi zake hizi ruvu shooting. Kesho Yanga sana anacheza. Utamuona Okelo kesho. Kesho Okelo utamuona. Utamuona kesho depo. Mechi kubwa za mfukoni.
Kwa hiyo depo wa kawaida.
Wa kawaida mechi ndogo, wachezaji wa mechi ndogo. Mimi nisikilize. Mimi nimesajili kwa ajili ya kuja kufuta uteja, nimesajili kwa ajili ya kuja kuleta heshima yetu. Tumeomba heshima yetu kwa kirahisi kwa Yanga. Wametunyima heshima, tumeamua kwenda kuifuata heshima yetu kwa nguvu.
Kwa Mandala.
Yaani lazima, sikiliza dede, lazima Yanga watupe heshima yetu kwa nguvu.
Ndio.
So anasema Guantanamo kule,
Kwa nguvu.
Guantanamo.
taka wasitake, heshima yetu atatupa. Hiyo ndio utatoa utoi. Taka wasitake, tunafuata nyuma hivi yani.
Tarehe 1 hiyo.
Kama fisi hivi.
Lazima.
Tupo nyuma hivi, taka msitake.
Kama fisi manake mnaenda kula mzoga.
Haya, tupo nyuma nyuma, tunafuata nyuma nyuma hadi. Wakikimbia sisi tupo hivi, wakiingia tupo hivi nyuma. Taka wasitake, tunataka heshima yetu kwa nguvu. Tumewaomba kwa taratibu, heshima wameshindwa kutupa. Tunaenda kuchukua heshima yetu kwa nguvu.
Mandala, lakini tarehe 2.